Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika soko la Kariakoo ni kujionea hali halisi ya jengo hilo ambalo lilititia siku ya Jumamosi hapa hapa eneo hili la mtaa wa Mchikichi pamoja na Kongo. Na mbali na hilo vile vile ni kutoa pole.
Na taarifa niliyopewa leo ni kwamba mpaka saa 3 asubuhi tumepoteza wenzetu 20 ambao serikali imeshirikiana na familia kuwastiri wenzetu ipasavyo. Lakini baadhi ya wenzetu majeruhi ambao walikuwa wamepelekwa mahospitali, naambiwa sasa hospitali kuna watu watatu tu, lakini ni kazi ya Mungu. Na niseme tu kwamba kwa wale manusura bado Mungu ana kazi nao, wasifadhaike, wajipe moyo na tuendelee na shughuli zetu za kawaida.
Hapa Rais Samia akaweka wazi somo lilopatikana baada ya ajali hiyo.
Ukiliangalia jengo lenyewe lilivyojengwa, kuta zake na nondo, pale hapakuwa na usimamizi mzuri. Jengo halikusimamiwa vizuri. Watu wametumia fedha chache kujenga jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Taarifa ile ya tume tutaiweka bayana. Tume imeona nini, imesema nini, imetushauri tufanye nini. Kama tume itatushauri tuendelee kubomoa majengo yasiyo sifa, hatutasita kufanya hivyo. Kwa hiyo hatua zote ambazo tume itatushauri tutakwenda kufanya hivyo.
Shughuli ya uokoaji imekamilika na kinachoendelea kwa sasa ni uchimbaji wa kifusi.
Inawezekana zoezi la uokozi likasimama hapa, lakini bado lazima tufukue kule ndani, tuone kama kuna wanadamu wamenaswa huko ndani, tuwatoe na tuwasitiri kwa heshima zote. Nitoe maelekezo kwamba kwa yale maeneo ambayo hatari iko mbali, wananchi waendelee kufanya biashara zao, lakini kwa eneo hili ambalo kuna hatari na majengo ya jirani na uchochoro wote huu, ningeomba sana ufungwe, ila wataalamu wawepo, kazi ya kufukua jengo iendelee na watu wasiwe karibu.
Mbali na kutembelea eneo la Kariakoo, Rais Samia pia alikwenda taasisi ya tiba ya mifupa MOI kwa ajili ya hali majeruhi wa ajali hiyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.